Waswahili walisema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, lakini pia wakaishia kusema kwamba lisemwalo na lipo, na kama halipo basi laja. Katika presentation ya siku ya leo au somo la siku ya leo, utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika mada ambayo inasema viashiria vitano vya kujifungia milango ya mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningependa tuweze kwenda katika viashiria hivi tuweze kujifunza katika kiashiria cha kwanza mpaka kiashiria cha tano, na tuweze kuona kwamba ni sehemu gani ambayo tunafanya makosa sasa katika maisha yetu na tunajifungia milango hii ya mafanikio katika maisha yetu vile vile. Kiashiria cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kuwa ni ishara ya mtu kwamba kujifungia milango ya mafanikio katika maisha yako ni kuanza kuwa na kauli za kushindwa na kuthubutu katika maisha yako. Moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nikisema kwa mara nyingi sana ni kwamba kauli huumba, na vile ambavyo unajisemea katika maisha yako, jua kwamba utapata kutokana na kile ambacho unakisema. Na ndio maana Napoleon Hill alishawahi kusema kwamba whatever the mind can conceive and believe it can achieve, kwamba kile akili inachosema na kuweza kuamini basi inaweza ikatimiza. Tunapoongea kuhusu kauli, unapojenga kauli fulani za kushindwa na kutothubutu katika maisha yako, inamaanisha kwanza utaituni akili yako kuweza kuamini katika kushindwa, lakini vile vile utaituni akili yako kuamini katika kutokuthubutu katika maisha yako. Hii inamaanisha kwamba chochote kile ambacho itakuja mbele yako, iwe ni fursa ambayo inaweza kubadilisha maisha yako, iwe ni fursa ambayo inaweza kufanya kwamba ukapiga hatua moja katika maisha yako kwenda katika hatua nyingine katika maisha yako inapokuja, cha kwanza kabisa akili yako itakwambia kwamba hauwezi. Kwa hiyo lazima utafunga milango ya mafanikio katika maisha yako kwa sababu hautathubutu, lakini vile vile hautajiona kama mshindi katika fursa ambazo zinajileta au fursa ambazo unaziona katika maisha yako, kwa sababu kauli ulizokuwa nazo au kauli ambazo unaziongea kila siku ni kauli za kushindwa na kutothubutu katika maisha yako, kiasi kwamba umejenga tabia kutokujiamini, utajenga tabia kutokujiamini, lakini vile vile tabia ya kutokuona uthamani wa fursa ambazo zinakuja mbele katika maisha yako. Kwa hiyo kuanza kuwa na kauli za kushindwa na kuthubutu katika maisha yako ni moja kati ya kiashiria cha kuonyesha kwamba wewe unajifungia milango ya mafanikio katika maisha yako. Nachomaanisha ni kwamba inabidi uweze kubadilika, na hata kauli ambazo sasa unataka kuweza kuwa nazo katika maisha yako ni ziwe kauli ambazo ni za kuonyesha kwamba wewe ni mshindi, lakini ziwe kauli za kuweza kujengea uthubutu katika maisha yako kwa fursa ambazo zitakuwa zinajitokeza hasa katika maisha yako. Kwa sababu muda mwingine sio lazima mpaka upate fursa. Muda mwingine vile vile ni kujiandaa kwa fursa ambazo zitakuja mbele yako. Sasa kujiandaa huku vile vile lazima uweze kujitamkia kauli za kushinda, uweze kujitamkia kauli za kuthubutu katika maisha yako, kusudi zinapokuja zile fursa uweze kunufaika nazo na uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi sana sana uweze kuzingatia haswa katika maisha yako. Kiashiria cha pili ni kwamba kuanza kuzungukwa na marafiki ambao wao kauli mbiu zao ni malalamiko juu ya maisha kuwa magumu. Nikwambie tu kitu kimoja kwamba marafiki wana mchango mkubwa sana katika ndoto ulizokuwa nazo, marafiki wana mchango mkubwa sana katika maono uliokuwa nayo. Lakini unapozungukwa na marafiki ambao wao kauli mbiu yao ni malalamiko juu ya maisha kuwa magumu, jua siku zote hao marafiki watakuambukiza tabia hizo za kulalamika na mwisho wa siku kutokuamini katika malengo uliokuwa nayo au maono uliokuwa nayo juu ya maisha yako. Na nikwambie kitu kimoja kwamba tabia za marafiki zako ni kama mafua. Tabia za marafiki zako ni kama mafua. Kwamba unapokaa nao karibu siku zote watakuambukiza zile tabia ulizokuwa nazo za kulalamika kila siku, kiasi kwamba utaua imani juu ya uwezo uliokuwa nao katika maisha yako, ambao ukusaidia vile vile wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako, uweze kufungua milango ya mafanikio katika maisha yako. Sasa ninachomaanisha hapa ni nini? Epuka na marafiki ambao wao kauli zao kila siku ni malalamiko juu ya maisha kuwa magumu. Maisha hayajawahi kuwa magumu. Sisi ndio ambao tunabadilika. Fikra zetu zinapobadilika ndivyo ambavyo tunazidi kusema maisha ni magumu. Na ukana watu ambao kila siku ni malalamiko juu ya maisha kuwa magumu, wanatuhamisha na sisi kuweza kuangalia maisha katika ugumu ambao wao wanauona vile vile. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuangalia kwamba aina marafiki ambao tutaruhusu waweze kutuzunguka katika maisha yetu ni aina marafiki ambao hawana malalamiko, lakini watu ambao wanaangalia changamoto kama ni fursa katika maisha, kwa sababu malalamiko haya yanakuja kwa namna gani? Malalamiko haya katika maisha yetu ya kila siku au kutoka, au kwa marafiki ambao tunao katika kila siku katika maisha yetu, huwa yanakuja kwa sababu ya kuweza kuangalia changamoto kama shida, changamoto kama vizuizi, na tunasahau kwamba changamoto siku zote huwa zinakuja na fursa. Kwa hiyo ukiwa na watu ambao wanatazamia changamoto kama ni shida na wakatengeneza malalamiko juu ya maisha yao, kumbuka na wao wanaweza kuambukiza Tabia kuweza kulalamika katika maisha yako, na mwisho wa siku ushindwe kuweza kufanikiwa na kufunga milango ya mafanikio haswa katika maisha yako. Kwa sababu kumbuka kitu kimoja kwamba hauwezi kufanikiwa kwa kutofanya kitu chochote kile. Utafanikiwa kufanya kitu fulani. Sasa inawezekana kitu chenyewe kimeanza ndani yako, lakini sasa ukaa na watu ambao wana malalamiko utafanya ushindwe kuweza kuamini katika kile kitu ambacho kingeweza kukufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako endapo ungekitoa ndani yako. Kwa hiyo kuanza kuzungukwa na marafiki ambao wao kauli mbiu zao ni malalamiko. Yaani katika maisha yako ukianza kuona kwamba unazungukwa na marafiki ambao kauli mbiu zao ni malalamiko, jua hiki ni kiashiria mojawapo ambacho kinakuonyesha kwamba sasa utaanza kufunga milango ya mafanikio katika maisha yako. Kwa jitahidi kuweza kukaa mbali na watu wa namna kusudi usifunge milango ya mafanikio katika maisha yako. Namba tatu, kiashiria cha tatu, kuwa katika mahusiano ya kimapenzi bila kuzingatia kuangalia kusudi lako. Hiki ni kitu ambacho nimekuwa nikisisitiza sana. Nikwambie kitu kimoja kwamba kusudi lako ni muhimu kuliko kuwa katika mahusiano ambayo sio sahihi. Na hakuna kitu ambacho kitakusababisha uweze kufunga milango ya mafanikio kama kwa katika mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi katika maisha yako. Kwa sababu kusudi ndilo ambalo litaloweza kufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako. Sasa unapokuwa na mtu ambaye hakubaliani na kusudi uliko nalo katika maisha yako, ina maana atafunga milango ya mafanikio kwa kusudi uliko nalo katika maisha yako. Sasa kuna wale watu ambao wanajua kabisa kwamba mimi katika mahusiano niliokuwa nayo ya kimapenzi sio mahusiano ambayo ni sahihi, au mtu niliokuwa nayo katika mahusiano yangu ni mtu ambaye hathamini kusudi niliokuwa nalo katika maisha yangu. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa kwamba mtu huyu anafunga mlango wa mafanikio, milango ya mafanikio katika maisha yangu kupitia kusudi niliokuwa nalo, lakini azidi kukaa naye, kitu ambacho ni hatari sana. Na wanaopenda kusisitiza sana kwamba kabla ya kuweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi ni vizuri kuweza kuwa na tathmini au uweze kujitathmini kwanza. Ujitathmini mwenyewe, uangalie kwamba kusudi langu ni lipi na wapi ninapaswa kuweza kukaa hasa katika mahusiano kwa kusudi nililokuwa nalo katika maisha yangu, au ni nani ambaye, mtu wa namna gani ambaye napaswa kuweza kuwa naye katika mahusiano kutokana na kusudi nililokuwa nalo katika maisha yangu. Wengi wetu huwa hatuangalii hili, huwa tunaliangalia swala hili pindi tunapoingia katika mahusiano, na tunapoanza kuona mahusiano yameanza kuvurugika sana, tunaanza kuangalia bwana huyu kusudi langu anaharibu kusudi langu, au labda huyu ni hivi na hivi. Lakini unasahau kwanza mwanzoni kabisa ndio kitu cha kwanza. Kabla ya kuanza kuangalia tabia ya mtu, uzuri wa mtu, jiangalie mwenyewe kwanza, umebeba nini ndani yako? Na sehemu ambayo unataka kwenda kujiweka kwa kusudi uliko nalo ni sehemu ambayo ni sahihi. Kama sehemu yenyewe sio sahihi, ni vizuri kuangalia sehemu nyingine, sio kulazimisha kuingia katika mahusiano ya kimapenzi huku ukiangalia kusudi lako ni tofauti na yule mtu uliko naye, kwamba hana nafasi yoyote katika kusudi uliko nalo, wala wewe mwenyewe hauna nafasi yoyote kutokana na kusudi uliko nalo katika maisha yake. Kwa ni vizuri kuweza kuangalia kwamba katika mahusiano ya kimapenzi uliko nayo, hakikisha kwamba unakuwa na mahusiano ya kimapenzi ambayo hata kusudi lako vile vile lina link na mahusiano uliokuwa nayo. Lakini ukijikuta uko katika mahusiano ya kimapenzi na haujazingatia kwa namna yoyote kusudi uliko nalo, inawezekana ni ishara mojawapo kwamba unajifungia milango ya mafanikio katika maisha yako. Zingatia sana hili. Namba nne, kutegemea watu fulani kuwa vyanzo vya mafanikio na kuamini kwa 100%. Nikwambie kitu kimoja kwamba katika usakaji wa mafanikio katika maisha yetu, 99% mafanikio yanaletwa na sisi wenyewe. 1% ni kwa watu wengine wa nje. Sasa ukitegemea watu kwa 100% kwamba wao ndio vyanzo vya mafanikio, utajiangusha na utafunga milango ya mafanikio. Kwa sababu sio kila mmoja ambaye anapenda uweze kufanikiwa, na wala sio kila mmoja ambaye yuko radhi kuweza kuacha mambo yake na kuweza kufanya uweze kufanikiwa naye asifanikiwe au umpite. Kwa hiyo ni vyema ukajua kwamba wajibu uliokuwa nao katika mshiko katika mafanikio upo ndani yako, sio kwa mtu mwingine. Kila mmoja ana majukumu yake. Kila mmoja vile vile anasaka mafanikio kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni vyema ukaangalia kwamba jukumu la kuweza kufanikiwa ni liko ndani yako wewe mwenyewe, sio kwa mtu mwingine. Hiyo unajidanganya. 99% ya utafutaji wa mafanikio kufanikiwa iko ndani yako. Wewe mwenyewe ndio unayotaka kuweza kusaka yale mafanikio. Wewe mwenyewe ndio unataka kuweza kusababisha mafanikio yao katika maisha yako, sio mtu mwingine. Na ndio maana Waswahili walisema kwamba mtegemea cha nduguye hufa masikini. Walimaanisha usitegemee ndugu yako, usitegemee rafiki yako, usitegemee jirani yako kwamba akakupa 100% za kuweza kufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako. Hapana. Wao wenyewe wanaweza kukuta kwamba wana majukumu ya kuweza kuyakamilisha au majukumu ya kuweza kuyakamilisha uweze kufanikiwa katika maisha yao. Na wao wanaweza kukupongeza tu, wakakutia moyo tu, lakini sio kwamba wakajitoa kwa 100% kusaidia uweze kufanikiwa katika maisha yako. Jukumu la kufanikiwa liko ndani yako mwenyewe, ni jukumu lako wewe mwenyewe, sio la mtu mwingine. Kwa hiyo ukijiona kwamba wewe mategemeo yako mafanikio katika watu kwa watu wengine, jua ndugu yangu unajifungia milango ya mafanikio katika maisha yako. Kutegemea watu kwamba huyu ndio atakayeweza kufanya niweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa katika maisha yangu, Hiyo ndio unajifelisha, unajifungia milango ya mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia sana kwamba uweze kuelewa jukumu la mafanikio liko kwako mwenyewe, sio kwa mtu mwingine. Namba tano na mwisho ni kuchukia kabisa kutafuta maarifa na kupuuzia mafunzo mbalimbali ambayo wakufunzi mbalimbali pia wanatoa. Kuna watu ambao wakishagundua kusudi lao na wakishaanza kufanyia kazi na wakaanza kupata matokeo fulani kidogo katika kusudi lao, huwa wanadharau kabisa kutafuta maarifa. Huwa wanasahau kabisa au kuthamini kabisa mafunzo ya watu mbalimbali. Hasa endapo yale mafunzo yanaendana na kitu ambacho walikuwa nacho. Hasa endapo yale mafunzo vile vile yana mchango fulani katika kusudi alilo nalo. Kuna watu wanadharau sana maarifa. Lakini ukimuuliza mtu hivi ni lini ambapo ushawahi kusema kwamba umechoka kuvuta oxygen, mtu anakuambia hakuna, kwa sababu kila siku unavuta oxygen. Katika usakaji wa mafanikio, maarifa ndiyo oxygen yako. Na hakuna mtu yeyote yule ambaye amesha kufanikiwa bila kutafuta maarifa. Maarifa ni mwanga. Maarifa ni kama ngazi katika kitu ambacho unakifanya. Unapokosa maarifa, kule mbele utaona giza. Unapoona maarifa, hautajua wapi unataka ukanyeka kusonga mbele katika maisha yako. Katika jambo lolote lile ambalo unataka kufanikiwa nalo katika maisha yako, ni vizuri ukalitafutia maarifa, uweze kuelewa vizuri lile eneo, uweze kuelewa namna ya kutumia tools ulizokuwa nazo katika maisha yako uweze kufanikiwa katika ile jambo lako. Kwa sababu kuna wengine wanajua kusudi lao lakini hawaelewi namna ya kuweza kutumia kusudi lao kuweza kufanikiwa katika maisha yao. Kuna watu wanagundua karama walizokuwa nazo katika maisha yao, lakini kwa kukosa maarifa wanashindwa namna ya kuweza kutumia zile karama walizokuwa nazo waweze kufanikiwa katika maisha yao. Biblia iliposema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, haikukosea. Ilikuwa iko sahihi kabisa. Kwa sababu uangamizi au maangamizi kwa binadamu huwa yanaanza kukosa maarifa, ujinga. Na vile vile ukiangalia shetani anapenda mtu ambaye ana maarifa. Kwa sababu shetani ni mtu ambaye ni tajiri wa maarifa yasiyo sahihi. Kwa hiyo unapokosa maarifa sahihi kwa neno la Mungu na Mungu mwenyewe na watu wengine ambao Mungu amewatumia katika dunia hii kuweza kuletea maarifa sahihi, mwisho wa siku unachofanya kinachotokea ni nini? Utaruhusu nafasi ya maarifa sio sahihi. Kwa utajiboronga tu, hautafika mbali. Kwa ni vizuri ukazingatia kwamba kutafuta maarifa. Ni vizuri ukazingatia kwamba ukishagundua kwamba una talanta fulani katika maisha yako, maarifa ni wewe kama oxygen yako. Lakini ukishaanza kugundua kwamba, ukishaanza kujiona kwamba unachukia kabisa kutafuta maarifa, kupuuzia mafunzo mbalimbali, my friend, hapo ni ishara mojawapo kuonesha kwamba unajifungia milango ya mafanikio kwa kitu ambacho unakifanya katika maisha yako. Kwa zingatia sana katika haya ambayo nimeweza kufundisha. Naomba nirudie hapa kwa wewe ambaye inawezekana hukunielewa mara ya kwanza. Kiashiria mojawapo ambacho kinaweza kuwa kinaonyesha kwamba unajifungia milango ya mafanikio kitu ambacho unafanya katika maisha yako ni kuanza kuwa na kauli za kushindwa na kuthubutu katika maisha yako. Namba mbili, nimekuambia kwamba kuanza kuzunguka na marafiki ambao wao kauli mbiu zao ni malalamiko juu ya maisha yao kuwa magumu. Namba tatu, nimekuambia kiashiria kingine ni kuwa katika mahusiano ya kimapenzi bila kuzingatia kuangalia kusudi lako. Kusudi lako ni muhimu kuliko mahusiano yako ya kimapenzi, ndugu yangu. Namba nne, kutegemea watu fulani kuwa vyanzo vya mafanikio na kuamini kwa 100% katika maisha yako. Ni wrong sana hiyo. Kiashiria kingine cha mwisho cha kuonesha kwamba wewe unajifungia milango ya mafanikio katika maisha yako ni kuchukia kabisa kutafuta maarifa na kupuuzia mafunzo mbalimbali ambayo wakufunzi mbalimbali wanatoa. Na imani utakuwa umenisikiliza kwa makini, utakuwa umenielewa. Angalia hapo unafanya makosa wapi. Chukua hatua, anza kujifunza, anza kurekebisha makosa ambayo unayafanya vile vile. Kama ni kwenye mahusiano, kama ni kwenye kauli, kama ni kwenye marafiki, kama ni kwenye kutegemea watu fulani au kutafutaja maarifa, jirekebishe na uchukue hatua katika maisha yako. Lakini vile vile kabla sijamalizia, ningependa kusisitiza kwa wewe ambaye unanisikiliza katika somo la siku ya leo, na kuomba sana uweze kusubscribe katika channel yetu kama bado hujasubscribe. Lakini vile vile nakuomba vile vile uweze kushare na marafiki zako, ndugu zako, link ya YouTube channel yetu ili uweze kuungana na sisi tuendelee kujifunza masomo haya ambayo ni ya msingi sana katika maisha yetu. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika siku ya leo, na mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.